Secret, dans le secret.
Nawe acha tusome hii shairi ambayo inapatikana katika Injili ya Yohana sura yake ya 10 na mstari wake wa 35. Marko chapitre 10 verset 35. Neno la Bwana linasema hivi: na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo ni batizwao mimi? Amen. Ndugu mpendwa ambao uko unanifuata, nilitaka nikwambie maneno mawili na mimi najua kwamba itakuwa baraka kwa Mungu. Neno la kwanza ni kwamba kila kitu chote ambacho utafanyaga ama ndani ya kila kitu katika ulimwengu pana mambo mbili ambayo unastahili fanya. Kila mtu mwenye alifikiaka vitu vikubwa na kila mtu mwenye aliendaka mbali na kila mtu mwenye alionaka mambo makubwa alifanyaka haya mambo mawili. Na jambo la kwanza ambalo huwa mtu anapashwa fanya ili afikie ndoto yake ama ili afikie mambo makubwa anayoyatarajia, jambo la kwanza ni kukubali kulipa gharama. Unajua, katika ulimwengu wa sasa watu wengi tuna ndoto ambazo tunataka tufikie, tuna mambo makubwa ambayo tunatamani tuyaishi kesho, lakini hatukubali kulipa gharama ya yale mambo. Ndio maana acha nikwambie mpendwa ambao unanisikiliza, kubali kulipa gharama na utaona ukifanyikiwa ndani ya kila jambo. Kila mtu ambaye alifikiaka ndoto yake alikubaliaga kwanza kulipa gharama. Maandiko inasema kwamba Yakobo na Yohana wakamwendea Yesu wakimtaka Yesu awajibie ama awafanyie kitu ambalo wanataka kuomba. Na ombi yao ilikuwa mmoja akae mkono wa kuume na mwingine aketi mkono wa kushoto katika utukufu wa Kristo. Lakini wakishapatia Yesu ombi yao, maandiko inasema kwamba Yesu akawaambia, hamjui mliombalo. Je, mnaweza kunywea kikombe ambacho ninyweacho mimi? Maana yake kwa msemo mwingine utaelewa ya kwamba Yesu alitaka kuambia kwamba kitu ambacho mnakiomba ni kikubwa, na ili mpate kifikia mnapashwa kulipa gharama. Ndio maana ndugu ambaye uko unanisikiliza, acha nikwambie kwamba kubali kulipa gharama. Pana maombi ingine utaomba, unashangaa mambo haiendeki, haupati jibu, na utajiuliza sababu ni gani. Acha nikwambie, kuna mambo ambayo unaweza ukaomba na Mungu akakujibia, na pana ingine mambo inakupasa kuomba na kulipa gharama. Hapana kuomba tu, omba na ufanye kitu fulani. Lipa gharama ya yale mambo unayotarajia kukua. Na jambo ya pili, ukishamaliza lipa gharama, ni kungoela ama kuchunga wakati ufike. Acha niseme kila kitu katika ulimwengu huu kina wakati wake. Kila kitu kina wakati wake. Na acha nikwambie kama wakati ya kitu ama wa mtu ukifika, hata watu walikuwa wakutafuti wataanza kukutafuta, maana wakati wako umefika. Ukiangalia vizuri, watu wengi ambao wamefanya mambo makubwa, wamefikia viwango vya juu, sio kwamba walitumia nguvu sana, no, walikubali tu kulipa gharama, alafu wakachunga wakati ufike. Wakati wa mtu ukifika, hata shetani afanye nini, hana uwezo, maana wakati umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nikwambie, unaweza ukakuwa mchana, tukamate example ama mfano fulani. Unaweza ukawa mchana wewe na wana wako, watoto wako, lakini unakutana watoto banaleta pom salo, unaweza ukawafukuza na kuwapiga na kubambia ile ni uchafu, na unaweza itupa mbali paske po haistahili kuwa fasi kwenye watu wanaikala. Lakini ikienea usiku, wakati unataka fanya choo ndogo, utaenda itafuta kwenye iko, maana wakati wake inafika. Unaweza ukatupa kifagio kwenye unataka mchana, lakini busubuhi ikifika, Njoo wakati yake, utatafuta kwenye iko. Utaelewa kama wakati ya kitu ama wakati ya mtu ikifika, ule mtu njo anatafutiwaka. Ndio maana acha nikwambie mpendwa ambaye uko unanisikiliza, tulia, wakati wako iko karibu kufika, lakini bakia ama dumu kujitayarisha, dumu kufanya yale ambayo unapasha fanya, na utaona ukifanyikiwa ndani ya kila jambo. Ubarikiwe na Bwana. Amen.